Ni anayewasili hivi sasa ni goalkeeper namba 1 wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra, raia kutokea Mali, anaidakia klabu ya Yanga. Mchezo uliopita tulishuhudia alianza na alipata nafasi ya kucheza. Alichokifanya kila mtu anakifahamu kwa sababu alifanya kazi nzuri zaidi iliyopelekea mpaka mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba kumsifia na kusema kwamba ameifanya vizuri zaidi.
Kidogo tu Diarra, kidogo kidogo kidogo.
Wa alaikum salam.
Diarra, your preparations ahead of next match.
Sorry, sorry.
Any promise for wananchi? Diarra, any promise?
Nikwambie tu mtazamaji, mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly, Djigui Diarra alianza na alicheza dakika zote 90 na kuisaidia timu yake kupata sare ya 1-1 dhidi ya timu hiyo. Na huyo ni mzee wa Utopolo, mmoja ya mashabiki wa Young Africans ambao muda huu na yeye yupo hapa airport kwa ajili ya kuiaga timu yake. Mzee wa shuka huyo na shuka lake kama kawaida, naye pia yupo hapa. Ni mashabiki wawili tu wa Young Africans ndio ambao wanaonekana hapa kwa ajili ya kuaga wachezaji wao, benchi la ufundi na pamoja na viongozi wao wanaoelekea kule katika mji wa Kumasi, mchezo ambako utakwenda kuchezewa na sio kule Accra, Ghana. Baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi wa Young Africans wanaendelea kuwasili hapa. Meneja wa Young Africans Walter Harrison amewasili hapa na taratibu yu tayari kwa ajili ya safari hii ya kuelekea kule nchini Ghana. Anasalimiana kidogo na mzee wa shuka. Meneja. Mtazamaji wa Kishamba TV, mwingine ambao unamtazama anasukuma sukuma mabegi kidogo yanaonekana ni makubwa, huyo ni Hafiz Konkoni, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Unamtazama hapo, ambaye tokea amekuja hajapata nafasi kubwa sana ya kucheza, na hata zile dakika ambazo amezipata wanayanga hatujashuhudia kitu kikubwa sana kutoka kwake, nikimaanisha kwamba wanasema kazi ya mshambuliaji ni kufungwa, ni kufunga. Hivyo hivyo yupo na Skudu Makudubela kutokea South Africa, naye pia unamuona yuko hapo mbele kweli kweli. Naye pia tokea amekuja Young Africans hajapata ule muda mwingi sana wa kucheza, lakini wengi hawajamshuhudia, waga wanapenda kumuita Rahisi Athiri ya haya, lakini pia namuona Captain Nondo Mwamnyeto, lakini pia namuona pale mwingine Zawadi Mauya wakiwa wamewasili pale, wamesimama pale kwa uzuri kabisa, na hawa ni wachezaji vinara wa Young Africans na tunafahamu wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara. Mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly wote walipata nafasi ya kucheza katika mchezo ule wakiwa wamesimama pale wakiendelea kujadili mambo. Kwa mbali kule na waona wachezaji wengine wa Young Africans wakiwa wanasogea sogea taratibu, wachezaji kama wanne hivi. Namuona Dickson Job, lakini pia namuona Abu Twalibu Msheri, lakini pia namuona Kibwana Shomari wakiwa wanasogea sogea na wenyewe taratibu wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Huyo ni Faridi Musa ninayemwona hapo akiwa na Dickson Job akiendelea kupiga stori za hapa na pale sambamba na goalkeeper wa Young Africans. Huyu ni Abu Talibu Msheri katika mchezo dhidi ya Al Ahly. Mchezaji huyu tulishuhudia kipa huyu akianzia benchi pale anazungumza na shabiki wa Young Africans mzee wa Utopolo, lakini pia Faridi Musa pale anazungumza na mzee wa shuka akipiga stori mbili tatu, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Huyu hapo Dickson Job pamoja na Msheri mbali kule, lakini pia namuona Alidi Aucho, namuona hapa Kennedy Musonda, namuona wakiwa wamewasili maeneo haya.
Kubwa watu wamedua wachezaji wao. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na kupambania nembo ya Yanga, na tunaamini tutapambana kwa 100% na tutapata matokeo katika mchezo huo.
Mna alama moja kwenye grupu D, pengine hii inawapa pressure ama inawapa kimuhemuhe kuelekea mchezo huu ugenini.
Kikubwa inatupa nguvu kwa sababu ukiangalia katika grupu letu na bado tuna nafasi, tena nafasi kubwa. Isitoshe ukiangalia katika mchezo unaokuja ni muhimu kwetu kupata matokeo na tunaamini tunaweza kupata matokeo katika mchezo huo.
Diki, unatoa ahadi gani kwa mashabiki wa Young Africans ambao umewaacha hapa nyumbani?
Mimi ningependa kuwaomba tuombee dua na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Kuwakuta mashabiki kama hivi hapa airport wakiwa na walaki na kuwatakia kila la kheri, kunawapa faraja pengine na nguvu katika mchezo huu ambao mnauendea ugenini.
Ya sana, kwa sababu inaonyesha jinsi gani mashabiki bado wako pamoja na wachezaji wao.